Mwenyezi Mungu zimfikie makamu wa rais, lakini ziteremke ziende kwa katibu mkuu, waziri mkuu, zikitoka hapo ziende idara zote za Tanzania.
Amen. Amen.
Asante kwa ajili ya muungano wetu Zanzibar na Tanzania. Baba, umeona vema iwe nchi moja. Tunakushukuru Bwana. Asante kwa ajili ya viongozi ambao Mungu umewaweka. Zaidi ya yote na muinua rais yetu mikononi mwako.
Mkuu wa wilaya ya Mtwara Mheshimiwa Mwanamisi Mumkunda leo Aprili 22 ameongoza dua kwa wilaya ya Mtwara DC. Tukio hilo limehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini na taasisi mbalimbali ambazo ni kuelekea miaka 60 ya muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mumkunda amewaomba viongozi wa dini kuhakikisha wanatoa elimu juu ya umuhimu wa muungano huu katika kuelekea siku ya maadhimisho Aprili 26.
Mimi niseme kabisa kwa moyo wa dhati, tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutoa maelekezo, na hili ndugu zangu linatuonyesha wazi kwamba viongozi wetu wa juu wanafahamu. Sisi sote tunatambua kwamba serikali haina dini, lakini tunayoiongoza au tunayofanya kazi kwenye serikali tunaamini na kumwamini kwamba yupo Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni muweza wa kila kitu. Kwa kuamua leo tarehe 22 nchi nzima, maanake anga la Tanzania litapambwa na sifa na furaha ya kumuomba Mwenyezi Mungu, kama alivyotueleza hapa Profesa Mangochi kwamba Mwenyezi Mungu anachukizwa sana na watu wenye kiburi, watu wasiomuomba, watu wasiomtegemea. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, pamoja na mambo mengine mengi alionayo, akasema hapana, leo tulifunike anga la Tanzania kwa kumuomba Mungu na kumshukuru ili aendelee kutubariki. Ndugu zangu, nyie ni mashahidi, zipo familia nyingi ambao hazijaweza kuwa na mshikamano, lakini jiulize, familia ya Tanzania hii imeongozwa na viongozi mbalimbali. Leo tuko awamu ya 6, tumeweza kuendelea kuwa na mshikamano. Sio jambo rahisi. Leo familia yetu imeongezeka, imekuwa zaidi ya watu milioni 61. Familia imekuwa kubwa. Sasa familia hii imeshakuwa kubwa, maana yake imeshakuwa na mchanganyiko wa watu ambao hawajui tulianzia wapi safari hii. Niwaombe sana viongozi wa dini, muendelee kwenye kipindi hiki cha mwezi huu wa maadhimisho haya, ikiwezekana kwenye hotuba zetu, kwenye mafundisho yetu, tuendelee kuwakumbusha Watanzania hatuna mahala pengine pa kukimbilia, hatuna mahala pengine pa salama zaidi ya Tanzania. Tanzania ni ya kwetu, lazima tuitunze, lazima tuilinde, lazima tuitetee, lazima tuipiganie ili iweze kuwa salama kwa sisi tuliopo, lakini pia na kwa vizazi vyetu vijavyo.
Aidha, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mtwara mjini ndugu Salumu Daida amewaomba wananchi na viongozi katika kutimiza miaka hii 60 ya muungano, wananchi kudai haki kwa kufuata utaratibu, lakini pia viongozi nao watoe huduma kwa haki ili kulinda amani ya Tanzania.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotujalia kufika hapa leo kushuhudia tukio hili adhimu la kuadhimisha maadhimisho haya ya miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nikupongeze wewe kwa kuamua wilaya ya Mtwara iadhimishe maadhimisho haya kwa dua na sala. Umekwenda mwenendo ambao waasisi wetu waliweka ili ofisi yako na ofisi ya mkuu wa mkoa kusaidiana, mmeamua kulifanya hivi, niwapongezeni sana. Mwananchi anapodai haki yake adai katika utaratibu, asidai kwa jazba wala kuona kwamba ameonewa au vipi. Nchi hii ni kubwa, kazi zinafanyika. Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi kubwa sana, wananchi ni mashahidi, lakini nchi ni kubwa, watu ni wengi. Sasa tuko takriban wananchi milioni 60. Wote tuna mahitaji, wote tunataka afya, wote tunataka maendeleo, wote tunataka barabara. Namna ya kutufikia ni mtambuka, ni mchakato.
Sasa kila mtu katika sehemu yake anapohitaji maendeleo achukue utaratibu unaohitajika. Lakini nitoe wito kwa viongozi wenzangu, wawakilishi na watumishi, tumuogope Mungu. Tumuogope Mungu. Mungu ambaye amekufanya wewe uwe hapo ulipo. Timiza wajibu wako kwa Watanzania kwa kusimamia haki na utaratibu. Usipendelee wala usionee, ili nchi ipate maendeleo zaidi. Mama anajitahidi sana, lakini yeye peke yake hawezi. Ndio maana tumeshushiwa ngazi hadi ngazi ya mitaa ili maendeleo yafike. Sasa kila mmoja kwa nafasi yake, kwa pale alipo, ahakikishe maendeleo yanapatikana kwa wananchi na yanawafikia kwa usawa kama inavyohitajika.
Kwa upande wa viongozi wa dini, Askofu Yeriko Ngwema kutoka KKKT Dayosisi ya Kusini Mashariki, kwa niaba ya wananchi amewaomba wananchi na viongozi kuendeleza amani na muungano iliyopo kwa sasa izidi kudumu sasa na hata vizazi vijavyo.
Kila mmoja kwa matashi yake, kwa nafasi yake, kuhakikisha anaenzi na kuheshimu muungano huu ili kuwasaidia viongozi wetu wa ngazi zote wakati wa kutawala na kuongoza. Kila mmoja wetu afanye kwa sehemu yake, huku akichangia ustawi wa utawala bora.
Kutokea hapo ofisi za mkuu wa wilaya ya Mtwara, mimi ni John Manollo wa Manollo Media. Nikusii usiache kulike na kucomment, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.